ተቀመጡ።
Tukae, tukae.
የትንቢት መንፈስ አላሰብከኝ አለ።
Mungu ameniambia leo watakuhubiri leo.
ለምንድን ነው ብዬ ጌታ ጠየቅኩት።
Nikamuuliza Bwana kwa nini?
እኔ ከተማ የነቢይ ቀባሪ ስለሆነ ነው አለ።
Hii mji ya town kwa sababu wameshikwa na mambo mengi.
እና ብዬ ስጠይቀው ከዚህ በኋላ ብዙ ትውልድ በትንቢት መንፈስ ይቀባላል።
Nikamuuliza basi je, Mungu akaniambia yani wanarika watakuwa wanazungumza kwa lugha ya unabii. Hallelujah.
ኢየሱስ ጌታ ነው።
Yesu ni Bwana. Ndugu
ምንድን ነው የምሰራው?
anauliza unafanya kazi gani?
አሁን ትልልቅ ነገር ውስጥ ገባ።
Mungu ananiambia utafanya kwa kazi kubwa. Amen.
ትልልቅ ነገር ውስጥ፣
Kitu kubwa zaidi ya duka.
ትልልቅ ነገር ውስጥ ጌታ እንደዚህ አለ፣ ቅንነትን አይቻለሁ፣ የዋህነትን አይቻለሁ።
Zaidi ya duka. Bwana ameniambia hivi. Unaona yani unyenyekevu. Unaona uzuri wako.
ከዚህ ሰዓት ጀምሮ እግዚአብሔር ለአንዴና ለመጨረሻ ያዘንክበትን፣ ያለቀስክበትን፣ ግራ የተጋባበትን ያንን ሁሉ እግዚአብሔር ገለበጠልህ።
Kutoka sasa Bwana yani ya mwisho, yani kitu shida utafanya nini? Hiyo maisha Bwana amebadilisha, amegeuza. Amen.
ምንድን ናት እሷ?
Huyu ni nini kwako? Ni nani kwako?
ባረከኝ።
Yeye pia amebarikiwa kwa ajili ya huyu.
ልጅ አላት፣ ልትወልድ ነው፣
Hata msiani amenitangulia, amenisema na mtoto.
ልትወልድ ነው። እሷም ልሳን እየተናገረች
Yeye anapoendelea kuongea lugha
በማህፀኗ ውስጥ ጽንስ ዘለለ።
nikaona ndani ya tumbo yako mtoto akirukaruka. Yes. Hallelujah.
እሷም አባቴ እየነካካት አስመላኪ ነበረኝ እኔ ኢትዮጵያ።
Anasema yeye alikuwa mtu anaabudu.
ዘማሪዎች አሉ ከኔ ጋር የሚንቀሳቀሱ፣
Kuna wengine walikuwa wanaruka na yeye wakiimba.
ገና ቀድመው ስለኔ ስለሚያውቁ፣
Kabla watu wengine wanijue.
ምን እንደሚያስፈልገኝ ስለሚያውቁ
Walikuwa wanajua ni nini inahitajika.
መንፈስን የሚያወርዱ አሉ።
Wale walikuwa na shusha roho.
ከዚህ ሰዓት ጀምሮ የሰውዬው የነቢያት አገልጋይ ነው።
Kutoka sasa huyu atakuwa nabii, yani anaofanya kazi.
መንፈስን ከሩቅ
Hallelujah.
ኢየሱስ ያድናል። ለብዙ ትውልዶች በረከት አደርገዋለሁ።
Mungu amesema kwa yani vijana wengi atakuwa baraka.
ተነስኩኝ። 500 choir ይኖረዋል።
Atakuwa na wanakwaya wengi.
500 choir፣
Yani watu ni karibu 500 hivi. Hallelujah. Hallelujah.
500 choir።
Wanakwaya utakuwa.
እግዚአብሔር ለብዙዎች አባት አደርገዋለሁ።
Mungu ameniambia utakuwa baba.
ስፍራውን እቀይራለሁ።
Mungu atabadilisha sehemu yako.
ከኃያላን ጋር ይቀላቀለዋለሁ።
Utakaa na wakuu.
ክብር ለጌታ፣ ክብር ለጌታ።
Amen.
አሃ okay።
Oh.
ማነው ስምሽ?
Jina lako ni nani?
ስንት ልጆች አለሽ? ቤት ተከራይተሽ ነው የምትኖሪው?
Unaishi kwa nyumba rental?
ቤት ተከራይተሽ ነው ወይ የምትኖሪው?
Au yalechi.
ዛሬ ቤት ተሰጠሽ።
Mungu anasema leo nyumba yako inatayarishwa. Amen. Nyumba yako iko tayari.
እግዚአብሔር የድህነትን እርግማን ገደለው።
Mungu ananiambia yani laana ya umaskini ameua.
እርግማኑን ቀበረ።
Ameizika. Amezika. Amezika.
ቀበረ፣
Amezika.
ቀበረ።
Laana ya umaskini amezika.
ዘመንሽን ያስለቀሰ፣
Yaani ule ambaye amefanya miaka yako yote unalia,
ግራ ያጋባሽ፣
umeshinda utafanya nini?
ልጆችሽን ሊበትን የመጣው፣
Hata alikuwa amekuja kuharibu watoto wako, hata maisha yako ikuwe mbaya, umaskini, nguvu ya umaskini Mungu ameigeuza.
ዘርሽን ሊያስለቅስ የወጣው የድህነትን ጉልበት እግዚአብሔር ገለበጠው። ስንት ልጆች አለሽ? አንድ ነው። ባለቤትሽ እዚህ አልመጣም?
Bwana wako yuko huko? Au
ለምን አልመጣም? አይዞሽ አታልቅሽ፣ ዛሬ አታልቅሽ ይበላል።
ako huko? Zino.
እዚህ ነው
Ako bwana yake yuko wapi?
ነው። በደንብ ፈልጉ።
Yuko huko, lakini wewe ndio wa kwanza. Yeye hayuko huko. Ako kwa hii kanisa. Marsabit አለ ግን church አይመጣም አለች።
ዛሬ ወደ church እንዲሄድ ማስታወቂያ ተቀበለ።
Yaani ili akuje, yeye anasema bwana yake ako Marsabit lakini huwa haendangi kanisa. Kutoka leo anasema nimeamrisha akuje kanisani. Amen.
አሁን በትንቢት መንፈስ
Yaani kwa nguvu ya unabii
የባለቤትሽ ልብ ተቀየረ።
moyo wa bwana wako imebadilishwa.
የምትጠጡትን የምትበሉትን እግዚአብሔር ባረከ።
Mungu anasema kwa kile kitu mnakula mnakunywa, Mungu amebariki.
ሃሌሉያ። እዚህ ለመጀመሪያ ጊዜ ነው የመጡት
Anauliza kama ni mara yenu ya kwanza kuapa.
ነው? ትመጣላችሁ። ሁለተኛ ጊዜ። እግዚአብሔር እንደዚህ አለ፣ በዓለም ሁሉ ያዞርሃል፣
Mungu ananiambia hivi, mtaenda kwa ulimwengu,
ያምርብሃል።
yaani mtafurahia.
መንጃ ፈቃድ አውጥተሃል?
Anauliza kama mko na certificate ama kitu yote ambayo inafanya muweza kutembea, visa, kitu kama hiyo, passport.
በቃ አውጣ፣ መኪና ተገዝቷል።
Naambiwa gari yenu iko tayari, chukue visa. Lango yenu imefunguliwa ya kutembea kila mahali.
ልሳን እየተናገርክ ነው የሚመጣው።
Anasema mtakuwa mnaongea kwa lugha mkienda kila mahali mnataka.
ልሳን
Mnatembea kila mahali mnaenda, lugha, lugha, lugha. Haleluya.
መኪናውን የሚገዛው በልሳን ነው፣
Hata gari mtanunua kwa lugha mpya.
በምን አይደለም፣ በልሳን።
Kwa pesa gari mtanunua kwa ndimi. Rabasha. Hey. Amen.
ብዙ ዘመን እንዳትወልድ ከየትኛውም አይነት እንዳትወልድ የዘር እርግማን፣ ፍሬ እንዳታፈራ የትውልድ እርግማን በእሷ ላይ ነበረ።
Miaka nyingi dada. Yaani usizae hata kwa njia yoyote, usizae. Laana ya familia, usikuwe na mtoto. Yaani laana hiyo ilikuwa juu yako, lakini leo malaika
ዛሬ መልአክ ምልክቱን አነሳው፣ አነሳው፣ ተፈወሰ።
ametoa hiyo, ametoa.